Leo tunataka kuombea vitu vyetu ambayo yani vimetoka kabla ya wakati wao, vimeharibika. Vimeharibika kabla haujaolewa, uhusiano imeharibika. Umeona sasa hapa sio mambo ya mimba peke yake. Hebu tusome, niliwaambia hii kila kitu inakuanga na maandiko yake. Twende katika kitabu ya Wafalme wa Pili, mlango wa pili, mstari wa 19, 10, 22. BINTI wa Yesu wanimshangazanga saa zingine. Leo nataka tusome kwa Kiingereza na pia tutasoma kwa Kiswahili. Leo nataka tusome kwa Kiingereza, niko na King James Version but nataka kutumia Good News Bible. Nimesema Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 22. Nshika kwa makini. Nimesema Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 hadi 22. Kwa Kiingereza inasema hivi: Some men from Jericho went to Elisha and said, "As you know, sir, this is fine city, but the waters are bad and causes miscarriages." Hello? Some men from Jericho went to Elisha and said, "As you know, sir, this is a fine city, but the water in is bad and causes miscarriages. Put some salt in a new bowl and bring it to me," he ordered. They brought it to him, and he said, and he went to the spring, drew the salt in the water, and said, "This is what the Lord says, I make this water pure, and it will not cause any more deaths or miscarriages." And that water has been pure ever since, just as Elisha said it will be. Halo, Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Tusome kwa Kiswahili rafiki yangu. Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji yatutoleayo nayo ni mbaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao akamletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimefanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umeona, sio tu mimba kuharibika inasababishwa tu na mimba, hata maji ya kunywa yalisababisha mimba kutoka, watu kukufa, vitu kusimama, wakimwagilia kwa shamba havimei, mimea vinakufa, vitu vinaharibika kabla ya wakati wao. Na wacha nikwambie, katika maisha ambayo tunaishi rafiki yangu, kila mtu anataka kuona anazalisha, hataki kuona inaharibika kabla ya wakati wake. Hata katika ndoa, wacha nikwambie, unajua simu nyingi nazipokea kwangu ni kuhusu ndoa, mpaka nikajiuliza siku moja niamue tu tuombe wiki mzima kuhusu ndoa ama ni nini? Kwa sababu familia nyingi shetani ana target ndoa. Unajua shetani anajua akimalizana na ndoa amemalizana na mambo ya Mungu. Kwa hivyo rafiki, hakuna topic tutaomba bila kuhusisha ndoa. Hakuna. Kando na hiyo, hata ndoa ina type ndoa ambaye Yesu anaoa kanisa, ambaye ni bibi harusi. Kwa hivyo hakuna topic utahepa kuhusu ndoa. Unaona hapa watoto wa Yeriko, tena ukisoma nini King James Version inasema some men went to the Elisha. Some men, not women, some men. They went to Elisha, walienda kwa Elisha. Some men went there, walienda. Hello?
Verse 19, and the men of the city said unto Elisha, "Behold, I pray thee, the situation of this city is pleasant, as my Lord seeth. Eh? But the water is nasty, and the ground is barren." Eh? That is King James Version. Men went there. Wanaume ndo walienda. Wanaume ndo walienda. Kwa hiyo nikiongelea kuhusu miscarriage is not about women alone. Sio kuhusu wanawake. Boss, ni vitu ambavyo vinaharibika. Maana hawa wanaume walimwendea Elisha walimwambia, kando na kusababisha mimba kutoka kabla ya wakati wake, vitu vinapooza kabla ya wakati wake, pia inaleta watu wanakufa. Mimea ikimwagiliwa, ukichota maji umwagilie mimea hii maji, mimea haikui. Chakula hatupati as long ukitumia haya maji, chakula hatupati. Yaani inaleta uharibifu kabla haijakuwa cha kutumika. Na kila mtu anataka kitu kitumike. Katika ndoa, mwanamke akimiscarry mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, wanasema huyo mama ako na visirani. Wanaanza kumwambia huyu hatumtaki. Oh, watoto wengine, mama mkwe anaanza, mimi nataka wajukuu. Halo, mimi nataka wajukuu. Kwa sababu gani? Inazaa mapooza, vitu ambavyo havikui, vitu ambavyo vinaharibika mapema, inazaa mapooza. Halo? Na kila mtu anayefanya kazi kwa hii dunia anataka kuona faida, hataki kuona inazaa mapooza, kazi haileti profit. Hataki. Wewe hata unanisikiliza hautaki vitu zako zizae mapooza, vitu ambavyo havikomai, vinaharibika. Unajua ukipanda mahindi iko na stages, mpaka kuna wakati inafika mahindi ya kuchomwa ama ya kuchemshwa, na inafika mahindi ya kupika ugali, kushagwa. Yaani inakoma. Unapopanda mbegu unatarajia ikomee, lakini isipokomaa imezaa mapoza, imeharibika. Unajua ukienda shambani, unajua boss, wacha nikwambie neno la Mungu si mchezo. Ukienda shambani watu huwa wanatembea wanaangalia hii ni mbegu gani? Hii ni mbegu gani? Hii mbegu hii itakaje? Hii anaona, hii mahindi si ile mahindi mzuri, anang'oa. Nanipata? Anang'oa hiyo mahindi, anang'oa kwa sababu anaona hiyo si mzuri. Yaani ameiongoa kabla ya wakati wake. Anasema haitaweka mahindi mzuri. Halo? Inamaanisha hiyo imetoa mapoza. Angalia nafikiria ni jokes. Wakulima wanaonisikiliza Masai, kuna mahindi ingine inakaanga ukisema haifanani na mahindi ingine. Ikoko na ma strips strips laini, anaangalia anasema hii si mzuri, anang'oa. Anang'oa. Ndio imemea lakini anaing'oa. Kwa sababu anaona hiyo itafanya vizuri. Na hakuna kitu ukasirisha mkulima kwamba amepanda chakula lakini hakuna chakula imetoka. Anasema mara hii nilienda hasara, nimeweka watu wamelima, nimenunua mbolea, nimeweka tazi ya kuspray, nimefanya vitu gani? Yaani nimefanya vitu vyote lakini hakuna faida nimepata. Hakuna chochote. Nini imefanyika? Mimea imeleta mapoza, imezaa mapoza, imeharibika, hajapata chochote. Kwa hivyo Biblia inasema watu wa Yeriko walienda kumlalamikia Elisha, wakamwambia mtumishi wa Mungu, sikiliza, kando na wanawake wetu hawazai, pia chakula hatupati, na kando na chakula hatupati, pia tunazika. Unajua rafiki, kuna udongo unaweza nunua na badala ya wewe kuishi kwa hiyo udongo ni shida baada ya shida, ni shida baada ya shida. Kwa sababu gani? Ulinunua udongo ambayo iko na visirani, inazaa mapoza, sio udongo ya baraka. Halo?
Kuna ndoa we uliacha mwanaume, uliacha ndoa yako ukaingia kwa ndoa nyingine. Hiyo ndoa yenye uliingia haujawahi kuwa na amani. Hata kama ulikuwa na duka, duka ilianguka. Vitu yenye ulikuwa navyo vilisambaratika. Kwa sababu gani? Uliingia kwa kitu yenye haizai. Ina afya mimba, inatoa, ina afya. Kabla haijakomaa imeshaharibika. Kabla haijakomaa ishaharibika. Unayenisikiliza masaa ya asubuhi, nisikilize vizuri. Wewe ni vitu gani ambazo zina miskari kwa maisha yako? Dada, umechumbiwa tu hivi majuzi. Umechumbiwa tu na ndugu vizuri, kila mtu amejua. Kabla hajakuja kufanya introduction, mushakosana, umezama poza. Umepata chenye nakuongelesha. Umeapply kazi, umeitwa, imebaki tu ni barua upewe uripoti kwa ofisi. Kidogo kidogo unaambiwa hiyo nafasi yako imechukuliwa na mtu mwingine ama tumecancel hiyo position. Boss, that is miscarriages. Miscarriages haimaanishi tu lazima utoe mtoto. Ni vitu yako ngapi imetoka kabla ya wakati wa matarajio yako? Ni vitu yako ngapi, mchungaji? Umepanga tu programu yako vizuri. From nowhere wafadhili wamepotea. From nowhere hata sasa sadaka haipatikani kanisani. Na kuna mipangilio ya kanisa inafaa ifanywe. Una nini? Unazama poza. Vinaharibika kabla. Wewe hujawahi kuwa unatoka kwenda kazi ama unaenda safari. Gari imekuwa tu mzuri, umeingia kwa gari yako, umeenda tu vizuri. Ukifika tu kwa barabara, gari unaona tu hewa imeisha kwa gari, kwa tairi. Ukienda kuangalia, nini imetoboa gari? Nini? Yaani imeharibika kabla hujafika penye unaenda, your destination in. Hata imekuchelewesha. Kwa sababu gani? Umezama poza, vinaharibikia kwa mlango. Anasema ati mtu amechota maji anafika kwa mlango alafu jerikani inapasuka na maji inamwagika. Ni nini inafanyika? Uko katika hali ya vitu kuharibika, unazama poza, ni mauti. Umepanga mipango yako vizuri, ukasema hii mwaka nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya. Inaelekea mwezi wa 6, you have done nothing. Inamaanisha unazama poza. You are doing nothing kabisa. Baraka zako zimekwama. Vitu zako unazama poza. Rafiki, unahitaji nabii ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema walimwendea nabii wakamwambia, rafiki, mtumishi wa Mungu, ukweli ni kwamba hii mji ni mzuri sana. Ukweli ni kwamba mahali hapa ni mzuri sana. Ukweli ni kwamba hata hapa hali ni sawa. Kuna landi uliingia, hiyo landi ni mzuri, nyumba ni smart, ukiangalia ni admirable, nyumba ni tamu, lakini pale kwa hiyo nyumba haulali. Mara vitu vitembee kwa mabati, mara vitu vigonge gonge kila kona, hali si mzuri. Inamaanisha unazama poza. Ni mahali ya mauti, ni mahali ambaye watumishi walimwendea Elisha wakamwambia, hii mji ni mzuri, lakini hapa maji yake tukikunywa, na hauwezi ishi bila kunywa maji boss.